Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment Bosca TV ili uweze kuwa wa kwanza kupokea na kupata taarifa mbalimbali. Hii ni Bosca TV, Pride of People.
Naam, ndugu mpenzi mtazamaji wa Bosca Media, karibu kwenye exclusive news tufikia mjengoni hapa kwetu usiku wa leo, ambao kupitia akaunti rasmi ya Ikulu Mawasiliano imepostiwa uteuzi ambapo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan leo tarehe 4 mwezi wa 4 mwaka 2021 amefanya uteuzi wa makatibu wakuu wa wizara, naibu makatibu wakuu wa wizara na wakuu taasisi mbalimbali kama ifuatavyo. Leo Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kama unavyoona hapo orodha ni ndefu kabisa. Makatibu wakuu, tukianza na ofisi ya Ikulu, katibu mkuu ni Dr. Moses Mpogole Kusiluka. Namba mbili, ofisi ya Rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa TAMISEMI, katibu mkuu ni Profesa Riziki Silas Shemdoe, naibu katibu mkuu ni Bwana Gerard Geoffrey Mweli, naibu katibu mkuu ni Bi Grace Magembe, ambapo naibu katibu mkuu Bwana Gerard Geoffrey Mweli yeye atakuwa elimu, na naibu katibu mkuu Bi Grace Magembe yeye atakuwa afya. Ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, katibu mkuu ni Dr. Laurian Josephat Ndumbaro, naibu katibu mkuu ni Dr. Francis Kasabudu Michael. Ofisi ya Makamu wa Rais, Bi Mary Ngelele Maganga na Bwana Mohamed Abdalla Hamisi. Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu, katibu mkuu ni Dickson Tuyangine Nzunda, naibu katibu mkuu ni Profesa Jamal Adam Katundu, naibu katibu mkuu ni Bwana Kaspari Kaspari Muya. Ofisi ya Waziri Mkuu Uwekezaji, katibu mkuu ni Profesa Godius Kahayalala. Wizara ya Fedha na Mipango, katibu mkuu ni Bwana Emmanuel Mpawe Tutuba, naibu katibu mkuu Bwana Adolf Hyacinth Nduguru, naibu katibu mkuu Bi Amina Hamis Shaban, naibu katibu mkuu Bwana Hatibu Malimi Kazungu. Wizara ya Katiba na Sheria, katibu mkuu ni Bwana Sifuni Ernest Mchome, naibu katibu mkuu ni Bwana Amoni Anastasi Mpanju. Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, katibu mkuu ni Dr. Faraji Kasidi Mnyepa. Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, katibu mkuu ni Brigadier General Wilbert A. Ibuge. Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, katibu mkuu ni Brigadier General Wilbert A. Ibuge. Naibu katibu mkuu ni Balozi Fatma Rajabu. Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, katibu mkuu ni Bwana Christopher Derrick Kadio. Naibu katibu mkuu ni Bwana Ramadhani Kailima Kombwey. Wizara ya Viwanda na Biashara, katibu mkuu Bwana Doto Mgosha James. Naibu katibu mkuu Dr. Hashil Twaibu Abdalla. Wizara ya Madini, katibu mkuu Bwana Simon Samuel Masinjila. Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, katibu mkuu Bi Mary Gaspar Makondo. Naibu katibu mkuu ni Bwana Nicholas Mselinyo Mkapa. Wizara ya Maji, katibu mkuu ni Bwana Anthony Damian Sanga. Naibu katibu mkuu ni Bi Nadhifa Sadiki Kemikamba. Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, katibu mkuu ni Dr. Hassan Abbas Saidi. Naibu katibu mkuu ni Dr. Ali Posi. Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, katibu mkuu ni Dr. Leonard D. Akwilapo. Naibu katibu mkuu Profesa James Epiphan Mdoe, ambaye atakuwa ni katika upande wa elimu, sayansi na teknolojia. Pia naibu katibu mkuu Dr. Caroline Ignatius Nombo, yeye pia katika Idara ya elimu, elimu ya msingi, elimu ya sekondari na ufundi stadi. Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Katibu Mkuu ni Dr. Abel Mkono Makubi. Katibu Mkuu pia ni Dr. John Anthony Kianguyingu. Na hilo ni jina, ndugu mpenzi mtazamaji wa Bosca Media, ni Dr. Anthony Kianguyingu. Inahitaji kidogo ulimi uwe umekaa vizuri. Naam, Wizara ya Kilimo, Katibu Mkuu ni Bwana Andrew Wilson Masawe, Naibu Katibu Mkuu ni Profesa Caesar Donald Tumbo. Wizara ya Mifugo na Uvuvi, Katibu Mkuu ni Dr. Rashid Adam Tamatama, Katibu Mkuu Profesa Elisante Gabriel Laizer. Naam, Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi, Katibu Mkuu Bwana Joseph Kizito Malongo Ujenzi. Pia Katibu Mkuu ni Bwana Gabriel Joseph Migile, huyu atakuwa upande wa uchukuzi. Wizara ya Nishati, Katibu Mkuu ni Mhandisi Leonard Robert Masanja, Naibu Katibu Mkuu ni Bwana Heri Abdul Mahimbali. Wizara ya Maliasili na Utalii, Katibu Mkuu ni Dr. Alan Herbert Kijazi, Naibu Katibu Mkuu ni Bwana Ludovic James Nduhiye. Wizara ya Maliasili na Utalii, Naibu Katibu Mkuu ni Bwana Ludovic James Nduhiye. Wizara ya Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, Katibu Mkuu ni Dr. Zaunabu Abdi Chaula, Naibu Katibu Mkuu ni Dr. Jim James Yonazi. Naam, kwenye upande wa wakuu wa taasisi na idara za serikali, mkurugenzi wa idara ya habari, maelezo na msemaji wa serikali ni Bwana Grayson Partners Msigwa. Mganga mkuu wa serikali ni Dr. Aifelo Wedson Sichwale. Kamishna mkuu wa mamlaka ya mapato Tanzania yaani TRA ni Bwana Alhayo Japan Kidata. Kamishna mkuu wa mamlaka ya kuzuia na kupambana na dawa za kulevya ni Bwana Gerard Kusaya Musabila. Mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya mawasiliano Tanzania yaani TCRA ni Dr. Jabir Bakari Kuwe. Mkurugenzi mkuu wa mfuko wa hifadhi ya jamii yaani NSSF ni Bwana Masha John Mshomba. Mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya usimamizi wa bandari yaani TPA ni Bwana Eric Benedict Hamisi. Mkurugenzi mkuu wa wakala wa meli Tanzania yaani TASAC Bwana Kaimu Abdi Mkeyenge. Mkurugenzi mkuu wa shirika la maendeleo ya petroli Tanzania yaani TPDC Bwana Tobias Mwesiga Richard. Mkurugenzi mkuu wa shirika la maendeleo ya petroli Tanzania yaani TPDC ni Bwana Tobias Mwesiga Richard. Uteuzi huu unaanza leo tarehe 4 Aprili na wateule wataapishwa Jumanne tarehe 6 Aprili mwaka 2021 Ikulu jijini Dar es Salaam. Imetolewa na mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu Gerson Msigwa. Na ndugu mpenzi mtazamaji wa Bosca Media, nikukumbushe tu jambo moja, usisahau kushare, kulike na kusubscribe YouTube yetu hii ili uendelee kupata exclusive news mbalimbali zinazofika hapa kwenye kituo chetu cha habari. Asante sana.